Habari Tanzania, mimi naitwa Catherine Kahabi, ni mwandishi wa habari na mtangazaji wa vipindi mbalimbali na CEO wa CKE Freight nchini Tanzania. Kutokana na changamoto nyingi ambazo nimezishuhudia kupitia kazi yangu, kuona na kujionea baadhi ya watoto wa kike wakibakwa, wengine kupata mimba za utotoni na wengine kupitia hali ya unyanyasaji wa kijinsia.
Aliyenipa mimba sio mwanafunzi, ni mvulana ambaye alinikuta nikitoka sokoni na kunibaka. Niliporudi shule nikajikuta kuwa ni mjamzito.
Wengi wao wamekuwa wakipata shida ya kupata mimba wakiwa watoto, ukeketwaji kiasi ambacho wanatoroka na mashuleni. Hivyo basi, ukiwa kama Mtanzania mwenye huruma na mzazi, utafanya nini katika kuwasaidia watoto hawa?
Mi napenda kusoma, napenda nikija kuwa na maisha yangu nije kusaidia wengine kama nilivyosaidiwa mahali hapa.
Nimeamua kumkomboa mtoto wa kike, kusimama na mtoto wa kike kwa manufaa ya taifa letu la Tanzania.
Nimeamua kusimama pamoja na Arise and Shining kuwashika mkono na kurudisha furaha ambayo imepotea ili tuweze kuwawezesha na kuona lile tabasamu lao lililopotea linarudi.
Na angenisaidia kivyovyote vile, hata kielimu, elimu ambayo ingeweza kunisaidia kama fani fulani aweze kunisomesha ili niweze kuingia, ningemshukuru pia.
Nimejitolea kwa kuwasaidia kuwaleta katika chuo changu wajifunze baadhi ya skill ili waweze kupata ajira. Kumbuka, ili kupata jamii bora ni jukumu letu kumlinda mtoto wa kike, kwani ni mama na kiongozi wa baadaye.
Kama utaguswa, hebu tuungane pamoja tumkomboe mtoto wa kike, kwani Waswahili wanasema kidole kimoja hakivunji chawa, na umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu.